Viongozi wenzangu, kuja kwangu kwa wingi huu kwa gharama, mwingine anaweza kufikiria ni mpango wa Mbowe, sio mpango wa Mbowe. Na nimekuwa napata sio mialiko, nimekuwa napata rai mbalimbali, matamko, na nafuatilizia sana vyombo vya habari, naona navyonyukwa huko. Tena saa nyingine unanyukwa na watoto wako mwenyewe uliowalea mwenyewe, uliowafunda mwenyewe. Hayo unajisema okay, hiyo ndio maana ya leadership, kukubali humility. Unavumilia lakini uweki kinyongo. Nimekuwa vile, niseme ukweli, nimekuwa vile vile na wakati mgumu sana na familia yangu mwenyewe. Hakuna kipindi familia yangu imeshanikalia mguu pande kama kipindi hiki. Wanaambia baba, inatosha. Toka, achana na siasa, rudi nyumbani, uendelee na maisha mengine. Sasa familia yangu nayo ina nguvu katika maisha yangu, lakini vile vile familia ya Chadema nayo ina nguvu sana katika maisha yangu. Zote ni familia zangu na nimeishi nazo hivyo zote. Lakini niseme jambo moja ambalo nimeliona kwenye uchaguzi wa mwaka huu ambalo kwa leo ningependa kama mwenyekiti nilitoa tamko. Sijapenda namna ambavyo makundi mbalimbali ndani ya chama chetu yanahasimiana kwa kukashifiana, kutukanana, kudhalilishana na zaidi kusema uongo. Hii taasisi tumeijenga kwa uaminifu mkubwa hadi hapa tulikoifikisha. Na ni matumaini yangu kila kiongozi wa chama chetu, kama mpaka leo haamini kinachofanyika ndani ya Chadema kina ukweli, pengine yuko katika nyumba ambayo sio sahihi. Tunapenda kusema ukweli, chama hiki kinaongozwa kwa vikao. Chama hiki hakiongozwi na matamko ya mwenyekiti Mbowe. Hakijawahi na hakitakaa kiongozwe na matamko ya mwenyekiti kwa sababu eti mimi ni mwenyekiti. Mimi ni kiongozi mkuu wa chama ndio, lakini tunayafanya kwa pamoja katika vikao. Kwa hiyo anapotoka kiongozi miongoni mwetu ambaye ni mjumbe kwa miaka 20, ambaye kwa vyovyote anawajibika kila uamuzi uliofanyika kwenye chama kuulinda na kuusimamia, ndiyo demokrasia. Akitoka akasema kitu cha tofauti, tunaweza tukamuona wenzetu, ina miaka yote hiyo ulikuwa hatuko pamoja. Sasa mambo haya hayafai. Tufanye kampeni. Natambua wanatafuta nafasi viongozi mbalimbali, sio tu nafasi ya mwenyekiti. Kuna watu wanatafuta nafasi ya ukatibu mkuu. Napata vimemo vingi na message nyingi, mwenyekiti naomba ukiwa basi mwenyekiti uniangalie. Ipo hiyo nayo. Natambua vile vile baraza la mama BAWACHA litafanya uchaguzi wa viongozi wake safu ya taifa. Uongo jamani? Baraza la vijana litafanya uchaguzi wake ngazi ya taifa. Baraza la wazee litafanya uchaguzi. Kuna watu wanatafuta nafasi ya kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Sio mara ya kwanza tunafanya hivi, na nina imani haitakuwa mara ya mwisho kufanya hivi. Kwa ni vema kila mmoja anapotafuta nafasi ya uongozi aitafute kwa kumjenga mwenzake, aitafute kwa kuilinda taasisi. Hii taasisi leo ni kubwa na muhimu kuliko sisi wote katika nafasi ya moja moja. Hatuhitaji kumpoteza askari mmoja katika safari hii. Salamu ya no hate no fear niliibuni mwaka 2020 kwenye mkutano mkuu wa mwaka 2020 tulipokuwa tunaingia kwenye uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani na rais katika mazingira magumu sana. Nikaambia wanachama wenzangu, tumeumizwa sana kwa utawala huu, Tunaingia kwenye uchaguzi kwa mashaka makubwa, lakini tusiwe watu wa kulipiza visasi. Tusiingie kwenye uchaguzi kwa nia ya kwenda kulipiza visasi, lakini tuingie kwenye uchaguzi kwa ujasiri mkubwa na kujiamini sana. Ndio maana no hate, yani hakuna chuki, lakini hakuna uoga. Kwa hiyo mnapokwenda kupambana kutafuta nafasi mbalimbali, huhitaji kutumia uongo kujenga hoja zako. Tumia akili na ukweli kujaribu kujenga hoja itakayokupandisha. Ilinde taasisi hii. Huwezi kuikanyaga na kuitoboa taasisi hii ambayo unataka ukaiongoza kesho. Unaiongozaje taasisi uliyoitoboa? Kwa hiyo wagombea wote, Wabawacha, Wabavicha, Wabazecha, nendeni kagombeni nafasi mbalimbali, mkiheshimiana, mkisimama kwenye kweli na haki, na mwache kuwakanyaga wenzenu, hasa kwa maneno ya uongo. Hakuna miongoni mwenu amepigwa mishale kuliko Kamanda Mbowe. Lakini ni hivi, hakuna idadi ya mishale na matusi inaweza ikaniondoa sentimita moja au milimita moja kwenye msimamo na msingi wangu wa kiuongozi. Historia yangu inajieleza, sihitaji kujinadi. Niliyoyafanya kwa kipindi chote cha utawala wangu ndani ya chama hiki, mwenye akili atasoma, asiye na akili atapuuza. Kwa hiyo ndugu zangu, wala anayefikiria kwamba eti chama hiki uongozi wake ni ulaji, ni bahati mbaya tu, kwa sababu unajua chama hiki ninyi wote mnajitolea. Hakuna chama hiki hakijajengwa na serikali, hakijajengwa na mashirika ya umma, hakijajengwa na wizi wa fedha za mashirika ya umma. Chama hiki kimejengwa na kipato cha Mtanzania mmoja mmoja. Wote mmejijima viongozi. Viongozi mmetoka mikoa mbalimbali, mmekuja hapa kwa gharama zenu. Huko mliko mnahudumu mikoa yenu kwa gharama zenu. Mnalipa pango za kodi ya chama, kwa ofisi za chama, kwa michango aidha yenu binafsi, ya familia zenu, ya marafiki zenu. Kwa hiyo chama hiki watu wanategemeana wote nchi nzima, miaka yote 33 ya uhai wa chama hiki. Uongo jamani? Lakini mimi nimepewa sifa kwamba mimi ndio peke yangu naleta mzigo. Hiyo nayo sifa kubwa. Kama nyewe wanachadema milioni hamleti mzigo mpaka Mbowe alete, basi sifa yangu kubwa. Kila mmoja alete mzigo mzee. Kama unaona tupimane kwa mizigo, tupimane kwa mizigo. Lakini ukweli ni kwamba heshima ya chama hiki haijajengwa na Mbowe. Heshima ya chama hiki imejengwa na spirit ya kujitolea, kushirikiana, kusaidiana, kubebana.